Leo tunamwangazia Emmanuel Hafeni Shifidi, kamanda aliyekwepa nyuki na kuangushwa kwa bunduki. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Wa watu uliotokea katika viwanja vya shule ya sekondari Katutura ambayo sasa inaitwa Emmanuel Shifidi Secondary School huko nchini Namibia. Machozi yakiwatoka waume kwa wanawake, watoto kwa vijana na hata wazee pia. Kiungo muhimu katika mapambano ya kudai uhuru Namibia kimeangushwa milele. Nguzo muhimu imeangushwa milele daima. Wasamehewe tu machifu wa Afrika waliouza ardhi bila kujua nia na mazumuni. Ila sasa kuna machifu wengine ni wa ajabu sana. Wamemzidi viwango hata Chifu Kwame Ansa wa Ghana. Yeye alikuwa ni kituko pia. Maana bakuli, sahani, visu na kadhalika vilitumika ili kuweza kumcheza akili na nchi kuitawala. Mnamo mwaka 1929, familia ya mzee Hafeni Shifidi ilifurahi sana baada ya kupata mtoto wa kiume na akapewa jina la Emmanuel Hafeni Shifidi. Kijana alishika sheria za familia kwa mujibu wa katiba ya familia hiyo. Kijana pia akafuata katiba ya jamii yake kwa ujumla ili kutunza mila na desturi za jamii yake. Mzee Hafeni bila shaka alijisemea, hapa kweli nimepata kidume imara. Emmanuel Shifidi katika utoto wake hakujua kuwa anaishi katika ardhi iliyouzwa bila kujua. Ni wazazi wake pekee tu ndio waliokuwa wanafahamu siri hiyo, na wala hawakumpatia kijana wao mpaka pale alipofikia umri wa utambuzi wa mambo ya ndani na nje ya mwili wake. Taratibu Emmanuel akaanza kutamani mapambano ili kurudisha ardhi kwa wazee wake. Kama kawaida ya familia nyingi hapa kwetu Afrika, mtoto anafundishwa shughuli mbalimbali ili hata atakapoweza kukua aweze kuwafundisha na wanawe. Mtoto hufundishwa kuchota maji, kufagia, kuosha vyombo, shughuli za shamba na kadhalika. Muda wa chakula ukija, mtoto huwa hachezi mbali na jiko. Walau tu aisikie ile harufu ya chakula impe faraja ya kwamba chakula hapa kipo. Pengine anaweza kumtazama mama yake kwa upole sana, jinsi anavyopambana na moto pale jikoni walau chakula kipatikane. Na mama alivyo na hulka ya kina mama wengi duniani, wala hawezi kusema siri ya jinsi alivyopata chakula kile, asije akawakatisha tamaa watoto wake. Mama huweka yote moyoni na kuyavumilia, huku usoni akiwa na tabasamu kubwa sana kwa watoto wake, walau watoto waweze kujisemea, hapa tuna mama anayetupenda, anayetujali na kututhamini pia, bila ya wao kujua kuwa mama ana mengi sana kichwani, ili wao waweze kula na kupata nguvu zaidi na wakuwe vyema. Lakini tusimsahau baba pia. Emmanuel baada ya kupata elimu ya msingi na kujua kusoma na kuandika kwa ufasaha zaidi, alihamasika na harakati za ukombozi wa taifa lake la Namibia. Alishiriki mengi sana aliyohusu ukombozi. Katika historia ya taifa hilo hutakosa kusikia habari za Omugulugwombashe. Ni vita kali iliyopiganwa kati ya wapambanaji wa Namibia na mkoloni wao kutoka Afrika Kusini. Katika pambano hilo, Emmanuel Shifidi alikabidhiwa silaha baada ya mafunzo ya kijeshi na kuimarika vizuri sana. Kutokana na umahiri wake ndani na nje ya kichwa chake, askari wa Afrika Kusini wakaanza kumakinika naye ili waweze kumuondoa ulimwenguni. Lakini pia walikuwemo na wengi sana walioambatana naye kama vile Sam Nujoma, Peter Nanyemba ambaye alipata mafunzo ya kijeshi mkoani Tanga na kisha Kongwa, Dodoma, Tanzania, na wengine wengi pia. Baada ya makaburu kufaulu kumkamata Emmanuel Shifidi, walimpeleka gerezani. Alitumikia kifungo cha miaka 18 katika gereza la kisiwa cha Robben ambako aliyekuwa Nelson Mandela na wenzake. Emmanuel Shifidi alifikishwa gerezani hapo mwaka 1967 akiwa na umri wa miaka 37. Miaka 18 baadaye aliachiwa huru na kurudishwa kwao Namibia, ambayo zamani iliitwa South West Africa. Kwa kuwa Emmanuel alipokuwa gerezani aliteswa sana na kufikia hadi kuchungulia kaburi. Watesi wake waliamini kwamba wakimuachia tu huru hata thubutu tena kuendelea na siasa za kudai uhuru wa taifa lake. Lakini hilo halikuwepo kabisa kichwani mwa Emmanuel Shifidi. Ndiyo kwanza alikuwa anaendelea pale alipoishia. Akaendelea na harakati za ukombozi wa nchi yake mara tu alipoachiwa huru. Jeshi lake bado lilikuwa na imani naye. Emmanuel Shifidi aliambulia mateso makubwa sana gerezani kwa kuwa alikataa kutoa siri za jeshi lake ambalo lilikuwa linaongozwa na Jenerali Sam Nujoma. Huenda alijisemea kwamba sitakufa hapa kisiwani. Na kweli kisiwani hakufa. Wakati akiendelea na harakati zake baada ya kutoka gerezani, askari wa Afrika Kusini waliona jamaa hakomi huyu, licha ya kupata mateso makubwa sana akiwa huko Robben. Basi walikaa chini na kuanza kujadili ni kwa namna gani wataweza kumkatisha uhai wake bwana Emmanuel Shifidi. Basi mkutano wa makamanda uliitishwa. Katika mkutano huo kamanda Emmanuel Shifidi alihudhuria, na ilikuwa ni lazima ahudhurie bila kujali kuindwa kwake. Mkutano uliofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Katutura. Siku chache kabla ya mkutano, baadhi ya wananchi wa Namibia waliwaona askari wa Afrika Kusini wakiwa katika mavazi ya kawaida tu, wakipita na silaha zao kumuinda Emmanuel Shifidi. Waliposikia kuwa kuna mkutano utafanyika, basi wakaanza kupeleleza na kujua eneo ambalo liliandaliwa kwa ajili ya mkutano huo. Siku ilipowadia, dakika chache tu baada ya mkutano kuanza, hali ya usalama ilibadilika ghafla. Makamanda wakajiweka tayari kwa pambano, wakiwa wanapeana maelekezo kwa ishara. Ghafla mzinga wa nyuki ulishuka kutoka mbinguni, na nyuki wakatawanyika hapo na kuanza kuwang'ata makamanda hao. Makamanda walipaswa kujiokoa. Wakati wanahangaika kujiokoa, risasi zikaanza kurindima. Ule mzinga wa nyuki ulishushwa kutoka mbingu ya kijeshi ya Afrika Kusini. Yaani wanajeshi wa Afrika Kusini walitumia mzinga wa nyuki kuwatawanya wale waliohudhuria mkutano ule na kisha kuanza kuwafyatulia risasi. Basi risasi zilipoanza kupigwa, makamanda wa Sam Nujoma nao wakaamua kujibu mapigo, huku wakipambana mara mbili. Kwanza walipambana na nyuki na pia wakapambana na wanajeshi wenzao. Katika pambano hilo, Emmanuel Shifidi alionekana akikimbia kujificha mahali. Lakini kuna wanajeshi wamejaliwa umahiri wa kulenga shabaha jamani. Maana kamanda Emmanuel Shifidi akiwa anakimbia, hatua chache tu mbele akaanguka chini kama gogo na akatulia kimya papo hapo. Ikawa ndiyo kwaheri Shifidi. Mwendo umemaliza. Alipigwa risasi ghafla na kufariki papo hapo. Shifidi alikwepa nyuki, akaangushwa kwa bunduki. Wananchi wa Namibia walihuzunika sana kufuatia kifo cha kamanda Emmanuel Shifidi. Shule ambayo palifanyika mkutano huo ilibadilishwa jina mwaka mmoja tu baada ya kifo cha kamanda Emmanuel Shifidi. Alifariki mwaka 1986, yaani mwaka mmoja tu tangu watoke gerezani. Shule hiyo sasa inaitwa Emmanuel Shifidi Secondary School. Huo ukawa ndiyo mwisho uhai wa kamanda Emmanuel Shifidi. Waliobaki wakaendelea na mapambano. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu wengi sana wazawa. Mchango wake katika kudai uhuru wa Namibia hauwezi kusahaulika kamwe. Kamanda Emmanuel Shifidi alipatikana na kutawaliwa mwili, lakini akili yake ilishindikana kutawaliwa kirahisi. Ndiyo maana wakapanga kumuua. Kwa sasa watawala wengi wanakazana kutumia mbinu mbalimbali ili kuweza kutawala akili za watu. Kwa maana akili ikitawaliwa vyema, basi shauri limekwisha hapo. Hata hivyo, watu wengi sasa Wana mwamko na ufahamu wa mambo mengi pia. Hivyo watawala hupata shida kutawala akili zao. Lakini pia ni jambo lisilofaa kabisa. Inafaa akili hizo zitumike katika shughuli za maendeleo ya nchi kwa kushirikiana vyema tu bila ya vitisho. Nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi katika seminari ya Likonde, nilipenda sana kuhudhuria mdahalo uliokuwa unafanywa kwa lugha ya Kiingereza. Kiongozi mahiri mara nyingi alikuwa ni Bwana Mkubwa Mapunda. Daima alianzisha kauli yake isemayo, "The world of today." Alafu sisi tulikuwa tunamalizia kwa kusema, "The world of discussion." Hakika ni dunia ya majadiliano na sio ya mapambano yasiyofaa. Lakini ili mdahalo uende vyema, basi ni kwamba alivyosema Mwalimu Julius ya kwamba jenga hoja usipayuke. Viongozi wangapi hupenda kujadili ili nchi isonge mbele? Wangapi hupenda kujadili ili kuelimisha katika mambo mbalimbali? Wangapi wanapenda kujadili ni mapambano gani, kwa namna gani pia? Wanawake wangapi hupenda kujadili na waume zao ili familia isianguke kwenye mwamba? Wanaume wangapi pia hupenda kujadili na wake zao ili familia isiangukie kwenye jangwa? Mnapenda kushushiana mizinga ya nyuki tu nyinyi. Mizinga ya nyuki yenyewe ni hao mashosti na hao washikaji zenu. Jadilieni vyema jamani. Emmanuel Shifidi alipelekwa gerezani, lakini aliachiwa huru na kuendelea kupigania nchi yake. Ndivyo wanafamilia wanavyopaswa kuimarisha familia pia. Shifidi alimwagiwa nyuki. Ndivyo watu wa pembeni wanavyozidi kuchochea mifarakano ya familia yenu. Shifidi pia akatandikwa risasi na kuanguka chini kama gogo, na ndipo ilipokuwa kwa heri Kamanda Shifidi. Ndivyo maadui wanavyozidi kufarakanisha familia za wengine. Basi kwa machache haya tu, tuendelee kujadili ili kufaulu katika mengi. Kufaulu katika siasa ni jambo la muhimu sana, na sio kurushiana tu mambo. Diplomasia inaanza nyumbani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.